Cheki tena. Ni nini?
Ah, hii nyumba yako sky buda tena.
Au sihame saa hii. Najua saa hii siwezi pata tenant wengine. Cheki, ni nini shida ni gani?
Nakaje nyumba haina maji.
Haina maji.
Haina maji.
Maji iko ndio hii.
Hakuna.
Ndio hii maji. Maji iko.
Sasa hii ni nini?
Sasa si ndio hii maji.
Hii bado ito.
Usihame.
Haya, nyumba, choo. Choo ni chafu.
Choo ni chafu.
Choo. Eh.
Sasa ni wewe unatumia na ufresh kuja. Ukitumia choo una furash. Unafaa kufresh.
Hakuna bado mimi naenda. Mimi naenda.
Sasa shida ni gani tena? Shida ni gani?
Stima, nyumba haina stima bana.
Haina stima? Ni waya ilikatika.
Stima.
Kuja nikuonyeshe hapa. Haya, waya iko fiti, ni hapa ilikuwa imekatika kidogo. Acha tushikanishe. Hebu acha stima hapo. Sina kuambia stima iko sawa. Sasa shida ni gani tena?
Hakuna. Hii nyumba ni ndogo bana.
Tena nyumba ni ndogo.
Haya kanyumba ni kadogo.
Ngoja kidogo, ngoja.
Ai.
Hello, foreman. Nauliza aje, nyumba ishajengwa kuexpand ni pesa ngapi? Haiwezekani. Sasa fanya hivi, nitakupunguzia rent. Wewe kaa tu huku.
Hakuna hata hii nyumba kwanza gas inaisha haraka.
Ati gas inaisha?
Mimi nahama bwana.
Hama. Kama ni mambo za gas. Mambo za gas siwezi kusaidia. Umesahau kiti.
Amenyeshewa na mvua, amelowa, Eh, poa sana.
Msupa. Mambo. Uko fiti?
Niko poa.
Manze nakudai bana. Niko dry spell saa hii miezi 2 sijaonja mtu, imagine.
Eh, niko na boyfriend.
Unaweza nipea? Uko na boyfriend? Haina shida hadi uko na boyfriend, si ni mechi tu.
Eh.
Kutu bana, kutu yenyewe inanimaliza vibaya sana.
Hebu acha kwanza nimpigie simu.
Ah, hebu mpigie. Manze hii kutu mali imenifikisha.
Babe, babe.
Yes, hello babe.
Sasa babe.
Uko fiti?
Sasa usikii mimi nimepatana na boys mwingine, alafu ananisimamisha ananiambia ati anataka to date na yeye ako dress well sana.
Sasa hiyo ni kitu kweli unaweza nipigia kuniuliza sasa? Ngoja, huyo jamaa anaitwa aje?
We, ati unaitwa?
Splinter.
Anaitwa Splinter.
Ah, Splinter ni beshte yangu bana.
Haya, eh.
Huyo mnaweza date mambo ya kutu ikiisha sitarudiana.
Eh.
Mnaweza date si mwezi moja iko sawa.
Sawa.
Amedai aje?
Wewe usikia hadi amesema ati hata mwezi mmoja ina shida.
Ah, haina issue.
Eh.
Tunaweza kacheza.
Hebu tuende, najua uko pabaya.
Ah, twende mbaya sana. Hii mechi lazima i happen.
Hello babe.
Hello.
Si mwezi moja umeisha bana. Kwani ulisahau? Si inafaa turudiane.
Eh, najua mwezi mmoja ilisha lakini sasa usikii kuna shida.
Shida gani hiyo babe?
Mi nilipata ball.
Sijali. Hata mimi kuna dem nilipea ball bana na nikahepa.
Haya, eh.
Haina shida.
Sasa si ukuje hivi kwa nyumba basi tupatane.
Acha nikuje hivyo kijani.
Sawa.
Jirani karibu chai, hata kama bei yake imepanda kama hasira. Asanti. Sahi hata dema akijiona sukari babake anamuuza. Si ndio, kabla bei ya sukari ishuke. Sahi hata watu wenye wanakuwa wamegonjeka ugonjwa ya sukari wamepungua. Uta-afford aje ugonjwa ya sukari na hiyo bei? Kama fare ya kwenda kahawa sukari imeongezwa. Sijui wanadhani unaendea sukari huko. Sahi hata ile kahawa inauzangwa 10 bob. Sahi huwezi uziwa 10 bob. Sahi labda hiyo kahawa uziwe kitu kama shilingi, in fact huwezi uziwa. Sahi hakuna kahawa inauzwa. Sahi hata ukitaka kuwatch ile wimbo ya Zuchu ya Shuga Sukari unatumia data mingi bro. Ulidhani iko na sukari? Nitoe wapi? Kwani mimi ni mwizi brother? Si hata haina maziwa. Kunywa, jaribu tu, jiforce. Concentrate, kunywa. Kijana, sema shida yako.
Daktari, naumwa na tumbo.
Shika. Hii ni ya nini? Enda choo.
Ai daktari, na dawa?
Nimesema uende choo. Next.
Niko na shida.
Wewe unakaa tu kisonono. 2 mara 3. Shika hizi dawa.
Daktari, nilianguka kwa stairs na kichwa nikavunjika nywele.
Hebu leta hiyo kichwa hapa. Hizi nywele zinabidi zishonwe sasa. Zimevunjika vibaya sana. Kaa vizuri.
Daktari, demu yangu aliniacha jana. Shika. Daktari, hii ni ya nini? Ah, oh. Asante. Next. Daktari, mimi nimevunjika makwapa. Alafu masikio ya hii side ni mzito kuliko hii, ndio maana nakaa hivi. Shika hizi dawa.
Ni za makwapa ndo maana nimetoa kwa makwapa.
Meza saa hii. Shika maji. Ah, ushameza, ushameza. Hebu tapika kwanza, ni kama nimekupea dawa mbaya. Hizo zenye umemeza ni dawa za umbwa za minyoo.
Mbona unataka kujiua kijana?
Na bro nikuulize, namba ya kiatu yako ni gani? Namba ya kiatu yangu ni rahisi, 0723 49 84.
Goja goja.
Mbona unanipea namba ya simu? Sina kupea namba ya demu yangu. Si wasee wanasemanga demu yangu ni kiatu. Hapana, nauliza namba ya kiatu yako yenye unavaa kwa mguu. Mguu gani bro? Kwani uko na miguu ngapi? Kuanga na miguu tatu lakini moja huwezi iona. Ah. Acha ufala, ni kiatu iko hapa inanifinya na sijui kama inaweza kutosha. Wewe mguu yako ni namba? Hiyo inanitosha bro, hiyo inanitosha. Si mimi navaa mguu namba 7. Basi haiwezi kutoshea. Si hata yangu ni namba 7 na inanifinya. Ya basi nitapea kazini yangu. Kwani nafaa nikuwe na mguu namba ngapi ndio initoshe? Si kama 5 hivi ama 6. Yangu ni 6, yangu ni 6, nilikuwa nimesahau. Si I thought unavaa namba 7.
Navaa 6, nilikuwa nimesahau. Asanti.
A few minutes later.
Jonte. Jonte.
Oya Jonte.
Buda, hapa kuna kiatu mali safi. Hii unaikula na ngapi? Hii labda so 2. Fanya hivi, weka na hiyo kiatu, alafu nipatie ile boxer yako ya blue. Inakuanga imenikunywa mbaya. Teke teke msee. Ila jamaa inaenda kurefill gas na kumekauka hivi. Ah, Yano. Acha ujinga, unajifanya unioni.
Ah, rada. Kumbe uko hapa.
Enda huko. Ulikuwa wapi?
Nimetoka kurefill gas huku bana.
Oh, umerefill gas.
Bana, unajua saa hii bana.
Usikia hadi nilikuwa naenda kwako.
Alikuwa ndo kwangu.
Nilikuwa naenda kwako na nilikuwa nataka unisaidie call.
Kudu? Calculator.
Bana, unajua kesho niko na card.
Oh, twende nikuwahi basi.
Bana.
Twende.
Nataka hata nikusaidie gas.
Ai. Sawa, haina shida.
Sawa sawa.
Basi.
Wazi wazi.
Ah, oya buda. Ah, mbona unaachwa nyuma bana?
Ah, nilikuwa nafunga kiatu.
Huyu msee anavaa nini?
Nani?
Huyu msee.
Mimi sioni mtu.
Ai, huyu msee muoni?
Oh, ule.
Ai, kwani anaomba?
Ah, hiyo nikaa naomba ule.
Ai, na basi anaombaje katikati ya barabara?
Ah. Ah, Viki ule ni wazimu, achana naye.
Oh, ah, sawa.
Yeah.
Shafika bana.
Oh, ni huku?
Ni huku. Acha sasa mimi nifanye ni pike pike lunch.
Oh.
Eh.
Sasa si unipe hiyo calculator basi.
Calculator? Ndio hii bana.
Sasa si wewe tutachekiana.
Wewe utachekiana bana.
Ah, pozi.
Eh. Ai, sasa hizi ni gani? Si nimetoka kurefill tu gas saa hii.
Ingia. Ni aje?
Poa sana.
Kuna kitu ulikuwa umeorder online? Oh, eh. Nini hiyo? Kiatu. Ndio hii. Na kamba yake. Sileta kiatu hiyo ingine. Mimi kampuni ilinipea kenye ulikuwa umeorder kiatu. Wewe mwenyewe umesema. Hukuorder viatu. Unajisikia kweli? Sasa kiatu moja unanipea nipeleke wapi? Hata ni mimi nimeona yenyewe hakuna mtu anaweza vaa kiatu moja nikakuibia hiyo ingine. Sasa wewe ucheze kiwewe alafu nikupatie hiyo ingine. Acha. Sasa nicheze kimimi kiaje sasa? Tutaonana basi baadaye ukioda kitu ingine.
Oya cheki, goja kidogo basi. Sasa kiwewe, leta 500. Saa 500 natoa wapi na hii economy? Niko na 50. Ah, 50 haiwezi, haiwezi, haiwezi. Cheki, goja, goja basi. 450 basi. Haya, leta. Na labda nikuwekee kwa simu. Sawa. Tuma. Sema hiyo namba. 07 12. Ah, imeingia, imeingia, imeingia. Sawa. Poa, wewe tutachekiana. Watu wanakuanga na ufala sana. Mtu baada ya kufanyia delivery vizuri. Kai. Hii Kinuthia unanigongea nini kichwa ya mbuzi wewe? Kumbafu. Najua hata mimi nitaamka hapa nikugonge. Ni venye tu sitaki kufungua macho nipoteze usingizi. Yaani usiki mwalimu ni wewe. Pole, nilikuwa nadhani ni Kinuthia. Jana kazi ni kurararara tu. Hapana mwalimu, kazi ni kuomba. Haya. Tuseme ulikuwa unaomba? Ndio mwalimu, nimeombea wanafunzi wakuwe na maisha marefu na hata walimu nimewaombea wakuwe na afya mzuri. Hata wewe nimekuombea usiwahi pata ugonjwa yoyote, hata ugonjwa ya kukosa ugonjwa, na hata usiwahi kufa juu ya kisonono ama ukedi. Ukedi ni nini?
Kwani huyu mode wa Kiswahili ni fala aje leo atatii.
Ukedi ni past participle ya square root ya 4 plus 4 ya Drosophila melanogaster. Hiyo ni subject gani? Mwalimu, hiyo ni biology. Oh, uko na bahati si kufanya biology high school. Sijui hiyo ni nini. So anyway, have you completed my assignment?
Assignment?
Yes, you are supposed to have completed my assignment. Give me the books. Prefect, collect the books for me. Hurry up, hurry up. Leteni vitabu. Wewe kijana, iko wapi kitabu yako? Mwalimu ndio hii. Kijana, si ni kitabu mpya, hujaandika kitu? Mwalimu wewe mark tu hivyo. Ni mark nini? Blank papers. Mark tu hivyo mwalimu, hata nikipata zero hakuna shida. Kwa hivyo hujafanya assignment, si ndio? Mwalimu, basi leta kitabu nifanye tu saa hii. No. Deadline ni saa hii na niliwaambia. Ati mwalimu nani huyo amekufa? Sijasema kukufa kijana, nimesema deadline. Kwa hivyo niambie kwa nini hujafanya assignment? Mwalimu, vile huyo mtu alikufa, nilipatwa na depression sana, hata sikuweza kumaliza assignment. Mtu mgani kijana? Deadline, deadline. Mwalimu, huyo line sasa, huyo line. Kijana, ni mimi unachezea, unajua nitakugonga sasa. Ala, hiyo ni kengele ya chai. Hebu niende kabla nimaliziwe mikate na walimu wengine. We, sitaki mchezo. Wewe, prefect, unileta hizo vitabu kwa staff room saa hii, saa hii. Yes sir. We, hapo nimeponea mbaya sana. We, walai zile viboko ningewashwa. Oya, hebu nisaidie hiyo book yako ni copy ya Saino bana. Walai leo kumekauka jo.
Ah, Buda.
Ah, ni aje?
Ni aje?
Poa poa.
Bana nilikuwa natafuta hostel.
Natafuta hostel.
Natafuta hostel.
Watu kama wewe ndio nagoja.
Ah. Eh.
Sasa mimi niko na hostel na hata si pesa mingi, ni dhao mbili peke yake.
Aha. Si pesa mingi. Dhao mbili peke yake.
Semester mzima.
Ngoja ni semester. Acha nikulipe kwanza.
Yote mzima. Nitumie.
Hebu ulete namba ya simu.
07.
07. Umepata?
Imeingia.
Sawa.
Imeingia.
Sasa tuende nione alafu niende nibebe vitu nilete.
Ah, keja iko sawa, wewe enda ukuje na vitu.
Niende nikuje na vitu kwanza.
Enda ukuje na vitu.
Haya wazi. Saa hii tu nikupate hapa.
Eh. Enda ukuje na vitu.
Haya.
A few minutes later.
Ai. Sasa kwa wapi? Ah, Buda.
Eh.
Nimeleta bana, nimeleta.
Ah, umekuja nazo?
Si unaziona?
Ziko wapi?
Ndio hizo hapo.
Kuja nikusaidie zingine hapa.
Zote. Lakini keja ni mzuri.
Keja iko sawa, si nilikwambia keja iko fiti.
Oh. Acha tubebe hizi kwanza, alafu turudie zingine.
Keja. Sawa sawa. Kuja. Kuja, keja ziko sawa.
Umesema keja ni mzuri?
Usishangae. Unajua hata ningekupea hii keja, lakini hii ni dhao 10.
Na zenyewe ziko wapi?
Juu si unaona iko na mabati.
Na sasa ina mlango hadi.
Hii achana na hiyo, ndio maana si yako.
Oh.
Kuna yako hapa ndio hii. Keja ni spacious.
We, hii ndio keja unaweza niletea, unileta hapa hivi.
Ndio hii keja ni mzuri buda.
Hii ndio keja nimeenda kuleta vitu huko, nimelipa mtu wa pikipiki 500 kufika hapo.
Keja ndio hii iko sawa. Mtu wa pikipiki.
Si ndio?
Sasa hiyo inanihusu nini? Si keja iko sawa.
Ai, wewe acha bana.
Ndio hii bafu. Ndio hii bafu hapo unaona.
Na hakuna mabati.
Kuja nyamaza. Ndio hizi sukuma huwezi lala njaa.
Ai.
Alafu ujiwekee mabati yako na mlango. Sasa wewe tutachekiana tu.
Ah, wewe rudisha pesa yangu.
Tutachekiana.
Wewe acha bana.
Hello Kinuthia. Niletee gas yangu imeisha. Si mnafanya free delivery? Sawa, leta. Rosecoco Building room number 6. Ingia. Nimekwambia uniletee gas. Hiyo ni nini sasa? Wewe unajua nimekaa hivi nikashindwa kama mtu wa mjengo sahi ataweza kurefill gas. Nikakuja na kitu yenye utawezana nayo bro. Bro, si ungeleta tu gas, niko na do ya gas. Nini mbaya na wewe? Si gas kurefill ni 700. Si unasikia sasa? Sahi kurefill gas ni 1800. 1800. Kwani hiyo gas inaweza pika dem hajaiva? Sio hivyo, si unajua bei ya vitu imepanda. Yenyewe hapo hapo hiyo nayo singewezana. Sasa hiyo unauza aje? Hii nitakufanyia tu na 700. Yaani unauza 700 na niko na 700. Kama wewe utawezana useme.
Ngoja.
Sasa ukinipatia hiyo hata nitapika aje? Natoa wapi hata pesa ya mafuta ya stove? Siko na mafuta ndani.
Nimeitoa kwa nyumba hata bibi hajui.
Nakuwekea kwa simu. Ni sawa. Imefika? Ni sawa, nimecheki.
Saa tuchekiane.
Poa, baadaye. Bro, si stove haina mafuta. Kwani unasema iko na mafuta gani? Sasa hii baby care ndio una bro ni nini? Bwanangu ameniambia nikujie stove yenye alikuwa amekusaidia. Ah, kumbe hata ndio hiyo umeshika. Najua hiyo stove naijuanga juu hiyo alama iko hapo.